Jana umenifurahisha sana wewe. Ah, wewe nuks. Yaani umesikia? Jana umetisha kama Pele. Na sio Pele tu. Pele, Ronaldo, Cristiano, Dilima.
Wote mimi.
Wewe huyo. Ni vyo. Eh. Ya. Ila sasa unajua nini?
Eh.
Mama mimi kanipa siku hizi Wakati yule mwanamke kaniambia nimpe wiki moja.
tatu.
Na mama mpaka leo ni siku ya pili ujue.
Wiki moja nyingi.
Sasa unafikiri mimi nitafanyaje rafiki yangu?
Naona kama mimi naona nani anapotufanyaje juu. Eh, bwana acha ujinga. Yaani hapo mimi naona kama wiki moja ujue nyingi. Eh, wiki moja nyingi. Yaani vizuri labda tungetengeneza sijui tungetengeneza. Vipi? Sasa unaogopa nini mimi kusema wiki moja?
Chinga.
Unajua mimi na fight hapa naumiza akili ujue na kusaidia wewe ujue.
Chinga!
Vipi?
Yule pale!
Eh, nani? Nani wakati tuko peke yetu huku kuna nani?
Huyo hapo mwana huyo. Huyo.
Wewe!
Ah! Ngoja, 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 ngoja. Niache! Niache. Huyo. Nani Mfupi!
Nini sasa nini? Mfupi nani?
Mfupi!
Mfupi nani?
Ah, niache! Niache!
Wewe!
Huyo.
Unajua uchizi ndo unaanzaga hivi hivi unajua. Mbona kaka kimemwanza hapa hapa mimi nipo. Unajua kichaa waga ndo kinaanzaga hivi hivi masiala masiala tu yayo yayo yayo. Mtu kayayuka. Mimi itakuwa kimeanza. Ah, kwa niende kwa mama yake.
Yaani ama zake ama zangu, haiwezekani kabisa mimi nikachukua pesa. Yaani na kasi zote namsubiria wewe. Kwanza nao miguu yako niweke ndani washindwe na walegee kuanzia leo. Tena wasinichanganye kabisa. Naweka ndani kwa sababu gani? Mimi nimekuwa ni mpaka niweke ndani. Wa Sofia, nisubiri hapo hapo. Wewe Kabila umemjuaje? Mume wangu mtarajiwa. Mume wako mtarajiwa? Wewe chizi ni malaya mkubwa wewe, wewe umebawa. Tena tabia hizo mwanzo mwanzo na mwisho. Mume wangu niachie. Tumetoka mbali wamenisikia.
Nini?
Ya nini? Jamani nini umbea? Wache. Wache.
Ngoja, ngoja kwanza. Wewe mwali vipi? Mtu mwenyewe mnamgombania tayari ashakuwa chizi. Ndio chizi. Mwenyewe ndo naenda hapa kwa mamake kumpa taarifa.
Mume wangu, shamloga.
Nyinyi mnafanya kazi ya kupigana wakati kuna matatizo.
Uko wapi?
Mimi ndo naenda nyumbani kwake kwa mama yake. Mama Chinga, Mama Chinga tena. Mama Wewe. Mama Kabila. Mama Kabila. Kabila kule. Kabila. Kabila ameanza uchizi. Uchizi ameweuka kule. Yuko kule.
Mnanipa pressure vipi?
Twende kwanza twende. Twende.
Jamani mwanangu. Jamani mwanangu.
Nchokoza wananitaka natangazia mimi eti mi mfupi, yeye mwenyewe mrefu. Sawa, mi mfupi kama ngongoti, sawa. Wao waache, wanajifanya wao wenyewe, wanakaa kikao changu mimi.
Hata kama umeugua uchizi, acha kulia. We gentleman.
Anantania, anantukana, mimi nita gentleman. Kazi umesikia kwanza, gentleman kazi yake kubwa kabisa, gentleman kazi yake yeye huwa anaogelea. Anakuja huyo huyo huyo, anakuja mfupi huyo huyo, mfupi huyo, anakuja huyo huyo, hii Ananiambia mimi nitukana. Ananitukana yeye. Hi. Anatukana.
Ah. Mwanangu Kabila.
Ananiliza bure mtoto wa watu.
Jana tu alikuwa vizuri. Jana tu, ni jana tu.
Mwenyewe hata sielewi.
Sio jana.
Wapi?
Leo tumekaa tumepiga story.
Huyo sio yeye huyo.
Ah.
Huyo sio yeye.
Si.
Mimi namzungumzia jamaa mmoja mfupi. Akaribia kwa juu, mrefu sana angani. Mimi nataka kuoa. Nataka kuoa. Chinani? Chinga.
Oa. Akili zimerudi?
Eti Chinga kafa. Chinga kafa. Kafa Chinga. Kafa. Mi miaka tena kufa sijamuona. Lakini nimesikia kafa, wakampeleka shule wakamwandikisha. Ah, Chinga wangu jamani, anamaliza shule.
Ehe, ndio afadhali nilikuona. Naomba kwanza nisubiri. Sasa hivi.
Safi, shikamoo.
Kwema. Ehe, mwanangu umemfanya nini?
Kwa amekwambia nini kwani?
Mwanangu anaumwa. Kisa wewe ndio ulomloga. Kwa sababu najua hapa kijijini ni mchawi sana. Sasa nakwambiaje? Mwanangu yapone. Akifa yule mwanangu utamla nyama, alafu niletee mwanangu mwingine.
Ah, kumbe nimeshapata picha. Kumbe ile jeuri ya mwanao kumbe amelisi kwako.
Sio je yule mwanangu kalisi kwangu, kwa sababu hata wewe je mwanangu ingekuwa hivyo ungejisikiaje?
Sasa sikiliza. Mwanao kaongea maneno ya kashfa sana kejeli. Eti yeye mtoto wa mjini, sisi wa vijijini wachafu, sisi kajiona msafi na kutuambia kwamba wewe ukifupi nyundo utanifanya nini? Sasa kamwambie hili ni twela, picha kamili linakuja.
Sasa ndo nakwambiaje? Mwanangu yapone. Yaani akishapona, yaani mimi utanijua kama mimi nani. Ndio maana unakosa mwili ukawa mfupi kama nyundo kwa sababu ya uchawi, kwa sababu unavyoshika mchawi kuloga toto wenzio. Sasa hapa ndugu yangu umefika. Yaani mwanangu yapone.
Yaani sijawahi hata siku moja kuogopa kauli za hizo.
Mchawi mkubwa.
Na bado.
Anaenda anaogelea. Anatuletea samaki. Akituletea samaki, tunakula na ugali.
Mama.
Vipi chini?
Safi.
Nakuomba kwa zamaa moja ndio tuongee.
Haya.
Ah, yaani nikwambie mwanangu. Tatizo la huyu ndugu yako nalijua.
Hi, unalijua? Tatizo la Kabila? Shida nini mama?
Ndondi yule ndo alofanya hayo mambo.
Ndondi?
Kwa sababu aliposikia kama anataka kuoa, basi kaona bora yamfanyishe vile ampe ule ugonjwa. Unaona?
Ndondi huyu huyo Ndondi?
Yaani yeye alikuwa mfupi yule kama ndimu yule, alikuwa hana mwili yule, ndio yeye alofanya ushenzi huo. Kwa kweli yani mimi leo inaniuma kweli kunifanyia vile mwanangu.
Una uhakika ni Ndondi?
Na uhakika ndio yeye.
Mama usije ukaponza shingo ya Ndondi.
Yaani mpaka tumeshatoka kugombana, tumekutana naye njiani tumetoka kugombana, ndio kwanza anaongezea maneno anaambia na bado, yani hiyo trailer picha bado. Kwa hiyo yani
Mama mimi natoka naenda kwa Ndondi. Mimi natoka hapa naenda kwa Ndondi. Mama usije ukaponza shingo ya Ndondi. Usije ukaponza shingo ya Ndondi.
Mimi yani kwa kweli yani kwanza maneno ndio zidi anazidi kunipa uchungu. Yani mimi mwenyewe nina hasira na mwanangu kunifanyia vile.
Niachie, niachie, niachie.
Yaani mambo gani mwanangu anamfanya kama hivi, anakuwa kama ndondocha, maana yake nini? Mimi nalizika mambo kama haya. Yaani sio vizuri kabisa yani. Yaani sijui Roza, wivu watu wengine wana tabia mbaya, wana roho mbaya. Yaani yule ndio maana Mungu kamnyima mwili, kamnyima ndio maana kawa mfupi kwa sababu ya uchawi. Ila Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua mwanangu utapona. Sasa yeye atakiona cha mtema kuni. Yesu anamwomba Mungu na sisi tunamwomba Mungu, mwanangu utapona. Tafuta mganga utapona na uchawi wake ule nani. Ila hiki kijiji atahama. Yesu anajifanya gwiji sana, atahama.
Ndondi! Ndondi! Ndondi!
Oya, nani anakuja?
Bora njoo, njoo Ndondi, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Vipi mwanangu Ndondi? Wewe Ndondi unataka nini?
Hivi au unataka ndondi kama jina lako linavyosema?
Kijana, unapofika katika miji ya watu jaribu kuwa mstaarabu.
Utaniambiaje niwe mpole? Wewe uone ulichofanya? Kakufanya nini yule? Ukumbuki tumecheza naye wote. Sasa hivi unakwenda kumtia uchizi.
Sikiliza wewe kijana, kucheza naye sio sababu. Wewe unajua alifanya nini?
Kakufanya nini?
Umekuja hapa kutaka suluhu au na wewe unataka matatizo?
Ndio, we una wivu wewe. Wewe ndio nitakuwa una wivu wewe ujue.
Kijana, potea kabla sijageuza sisimizi na wewe.
Sikiliza.
Ondoka!
Habari ya sisimizi hiyo baba, sijaja kwa ajili ya hivyo. Nimekuja kwa nia njema tu. Natoka baba.
Sasa Sikiliza.
natoka.
Nenda kamwambie mimi hivyo ndivyo nilivyo.
Basi yaishe. Nimekuja kiwema tu, ila nikuja tu kukwambia.